Leo ni tarehe 7 Novemba 2025, Ijumaa ya kwanza ya mwezi Novemba. Tunakaribia kufunga mwaka. Ni juzi tu tumekuwa Januari, lakini sasa tuko Novemba. That aside, tuongelee uchaguzi nchini Tanzania, na ni wazi kwamba uchaguzi ambao kwamba umefanyika Tanzania hivi majuzi haukuwa uchaguzi wa huru na wa haki. Ni uchaguzi ambao kwamba haukuwa, that was not an election. That was not an election. That is a sham, a flawed election. It was, hakukuwa na uchaguzi pale, hatuwezi kusema kumekuwa na uchaguzi pale. Na ukiangalia even maandalizi kabla ya uchaguzi huo, kushikwa kwa wale viongozi wa upinzani, kina Tundu Lissu, kina Heche, kushikwa kwao kule ni kwa maandalizi ambayo kwamba Samia Suluhu alikuwa amepanga kuyafanya. Na ni masikitiko makubwa sana, despite yeye peke yake kuwa katika kile kinyang'anyiro, bado hakuwa na ile ushawishi kwamba ninapendwa, sijui ninafanywa nini. Hakuwa anajiamini, hakuwa anaamini kwamba anaamini katika uchaguzi huo kwamba watu wataweza kumchagua. Na ndio maana tunaona kwenye mitandao ya kijamii the videos that are all over showing how the agents walikuwa wanaweka tiki kwa mama ili aweze kupata. Anasema alipata ngapi? Asilimia 98. Hakukuwa na uchaguzi pale. I don't know. And the presidents that congratulated Samia Suluhu ni birds of the same feather. Usi-expect wale presidents wenye wamecongratulate Samia Suluhu that when the time for elections in their country come, that they will give us a free, fair and credible election. No, mtu anayesifia mwizi ni mwizi. It is open as that. Yeyote anayesifia mwizi ni mwizi. Look now what is happening in Tanzania. The death, the massacre, the tragedy. I am so disturbed by what is happening in Tanzania. Like, why do these presidents feel that the power, the presidency, that they should serve for 2 terms? It is not a must. It is not a must for a president to serve for 2 terms. 2 terms utaserve 2 terms iwapo tu wananchi watakubaliana na yale mambo ambayo kwamba unafanya na wanasema kwamba tutakuongezea muda mwingine. Lakini now our African president wana make it like their birthright that lazima waserve for 10 years. 10 years doing what? Nonsense, nothing. 10 years of looting public resources, 10 years of corruption. No, no. So we are condemning what Samia Suluhu is doing in Tanzania. Lazima tuongelee, lazima tuongelee. Hata kama mtatutishia, hata kama mtasema watu wasiongelee, lazima tuongelee. Africa is our business. This is a continent that has a lot. But angalia vile Africa iko. Tuko na kila kitu, madini, manini, tuko na kila kitu katika this continent. But angalia vile tuko. Watu wanateseka, hakuna kazi, watu wanateseka, viongozi wa kisiasa ni hao mabaraduli, kazi yao ni kuiba tu, kazi yao ni kufikiria jinsi watakavyokuwa mabilionea, kazi yao ni kufikiri, yani hawafikiri kuhusu mwananchi. Thinking about the citizens is none of their business. In fact, hata iko kwa their priority. Wanafikiria tu jinsi watakavyoendelea kuiba na ku. It is so sad. And poleni sana wa Tanzania, poleni sana kwa yale mambo ambayo kwamba mmepitia. Ni uchungu, ni masikitiko makubwa sana. Nimeshindwa hata kutizama baadhi ya videos that is coming from Tanzania, because you cannot even watch those videos and be sober anymore. What is really going on? Unashuti mama mbele ya watoto wake. Unaua mtoto wa miaka 11. Nimesikia, nimekuwa kwa hizi spaces za Maria, nasikia vile watu wanaelezea jinsi mambo yalivyofanyika Tanzania. Kuna watoto, hata msichana, nasikia kuna msichana wa miaka 11.
Aliuawa. Sasa una really? Kitu moja tunafaa tujue kama African young people, hakuna institutions itakuja kutuliberate. No, ati sijui the AU, sijui the ICC, sijui no. These institutions will not liberate us from these monsters. It is us. It is us to get ourselves from these monsters. It is us to deal with these monsters. These are not people. Someone who is killing people, that is a monster. Why are you shooting an 11-year-old girl? Why are you going home to home to shoot people wenye wako nyumbani? Mnaingia vijijini, majumbani kushoot watu. What is that? So the African people, the African young people, sasa kama vijana wa Kiafrika lazima tujue kwamba hakuna institution itakuja kutusave. Sijui nasikia, sijui tunaandika, sijui barua, sijui ati African Union, sijui ICC, sijui SADC, sijui what. Hizi vitu hazitatusave sisi kama vijana wa Kiafrika. We are the one to liberate ourselves. We must deal with these people. We must deal with them. Kuna vitabu hata mbalimbali inaelezea kwamba sometimes itabidi mna suspend peace for the sake of the future of that nation. Because if this is the norm, if this is what these African presidents are doing, we don't have a future as a young people of this continent. We are begging as young people of this continent. Hawezi hata waka create jobs for us. Wameshindwa kuimarisha uchumi, wameshindwa kuimarisha elimu, afya njema, barabara, miundo misingi, wameshindwa hivyo vyote, kazi ni kuiba. Na when we confront them about what they are doing, they are killing us. Na elections zenye hata hizo si elections, or in the name of sijui election, and we must now start to talk about elections in Africa. Do we really even need these elections? What is the purpose? Because even your right, election is supposed to be something to give you a right to elect a right leader. But that is not the case. They are stealing to remain in power. Why should a country spend billions of shillings to prepare election that is already determined? It doesn't make sense to me. It does not. Ni masikitiko makubwa sana. And the deaths and the killings in Tanzania, yani unaangalia unasema this is a country that is led by a woman. You see me, I'm always biased when it comes to women and leadership. I expect a lot from women compared to men. That is me. I expect a lot from women. I don't expect a woman to order the killing of other people's children. I don't expect that. Regardless, I don't expect that. But see what is happening in Tanzania. Watu wanauliwa kinyama. Kinyama. Yani unaangalia some of those videos, unakaa chini unajiuliza, really? All this in the name of remaining in power? All this for what? Ah man, I'm so disturbed by what is happening in Tanzania. And it reminds me of the 2024 protests in our country. How innocent people were shot dead, just like that, for demanding for a good governance. You see, the disturbing thing is that these people are not shot because they were stealing or they were trying to burn the country or they were trying to go against the rule of law. No. Yani people are just in the street demonstrating, calling out these fraud leaders, and in the end they are being killed for just demanding for good leadership. What is that? It is so disturbing. It is so disturbing. So we are condemning, even if Samia Suluhu don't want the media to report, what you did is just, I don't know, I even lack words to describe that. That is so shameful. I know. Unaua watu alafu utaongoza kina nani?
Why is it so hard for you people to, yani tunawachagua tu mtusaidie tu kuboresha afya njema, elimu, kazi, nafasi za kazi, kupatikana kwa nafasi za kazi, kuimarisha uchumi. It's not like we are fighting you so that we can occupy that. No. It's not like tunakuja kuwanyang'anya hizo viti. No, we are not interested. But since mmejitokeza mkisema kwamba mnataka kuwa marais na mtafanya moja mbili tatu, tunawapigia kura. But in the end, what are you doing nothing. In the end, you're turning against us, killing us recklessly. Human life in Africa is like, it's now meaningless, according to these politicians, this fraud. They are thugs, in fact. Me, I'm so disturbed by what the Tanzanian had to go through, all in the name of someone has to remain in power. Me, nimechoka sana. Sijui hata nashindwa kuelezea. Mmetuchosha, uongozi mbaya na hamtaki kutoka uongozini. What is that? Mmetuchosha sana. I hope in the end those people who are killed in Tanzania will get justice. That is my prayers. That is it from me for now, and thanks for watching. This is Sofia Live.